Hapa ili kutoa tuzo hizo mbili kwa ndugu zetu wawili, ndugu yangu JB pamoja na Phina, ambao wameshinda HAPAWards. HAPAWards ni kifupi cha Hollywood African Awards ambazo zinatolewa kule nchini Marekani. Wakati tunashangilia ushindi huo, tuchukue nafasi kuwapongeza sana washindi wetu. Tunawapongeza kwa sababu mara zote sisi tunaziona hizi tuzo ambazo wamepata, lakini hatuoni njia ambazo wamepita kufikia kupata hizi tuzo. Ni njia ngumu, njia zenye miba, njia zenye milima, njia zenye mabonde. Na ndio maana sisi wote hapa hatujapata, wamepata wao tu, kwa sababu sisi hatujapita hizo njia. Sisi hatujakutana na haya magumu ambayo wamekutana nayo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza, lakini pia kutambua ugumu wa njia ambazo wamepitia, ili katika nafasi zetu mbalimbali tuzifanye hizo njia kuwa nyepesi katika siku za usoni. Kwa sababu kuna ugumu mwingine ni ugumu wa ukweli, lakini ugumu mwingine ni ugumu wa kutengenezwa na watu mbalimbali. Unaweza kuwa unatengenezwa na marafiki zetu, unatengenezwa na familia, lakini unaweza kuwa unatengenezwa na sisi watendaji wa serikali. Sasa pale kuna ugumu ambao umetengenezwa na una msingi wa kutengenezwa, basi ni wajibu wetu kuondoa ili kesho tupate akina JB wengi zaidi, tupate akina Phina wengi zaidi. Lakini pia tunatambua wale dada zetu wawili ambao walipata hizi tuzo siku za nyuma, Lady Jaydee na Wema Sepetu, ambao watakwenda kuzipata tuzo zao kupitia ofisi ya bodi ya filamu na BASATA. Lakini tumpongeze sana dada yetu Kesi, Mtanzania huyu mzalendo, ambaye amejitoa mwanga kuhakikisha kwamba anainua sekta ya filamu na sekta ya muziki hapa Tanzania. Tunapokuwa na diaspora wa aina hii, ni lazima tuwatambue, lazima tuwapongeze. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa, naomba nimtangaze huyu kuwa balozi wetu. Kwa hiyo makatibu watendaji mtapanga namna ya kuwasiliana naye rasmi, lakini atakapokuja hapa Tanzania tufanye hafla ya kumkabidhi huo ubalozi rasmi, ili na wengine wapate kutambua kwamba endapo unatenda jambo jema watu wataliona, lakini wapo wachache wanaweza wakatambua na kuthamini huo mchango wako. Kwetu sisi Tanzania tuna bahati sana. Tuna bahati kwa sababu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitengeneza nchi hii tofauti na nchi nyingine. Inawezekana hatuoni hivyo vitofauti vidogo vidogo, lakini ndio tumefanya sisi kuitwa Watanzania hivi leo. Lakini kuwa na sifa tofauti na nchi nyingine. Jambo la kwanza, Mwalimu Nyerere alitufanya sisi tuwe na lugha yetu ya taifa ambayo sasa imekuwa lugha ya kimataifa, lugha ya Kiswahili. Na juzi nilitembelea BAKITA, nikaambiwa na katibu mtendaji pale, watu ambao wanaongea Kiswahili sasa hivi duniani ni milioni 500. Sasa Sasa kwetu sisi huo ni mtaji. Mtaji kwa sababu nchi nyingine ambazo zinatuzunguka nyingi sana hawana lugha moja. Kuna wakati nilikwenda nchi fulani singependa kuitaja, unaangalia taarifa ya habari ya nchi ile saa 2 usiku, kwa dakika 3 wanaongea lugha fulani, alafu kwa dakika 3 nyingine wanaongea lugha nyingine, kwa dakika 3 nyingine wanaongea lugha nyingine, mpaka umalize lugha 8 ndio taarifa ya habari imeisha. Sisi Watanzania hatulioni hilo. Yaani tuna bahati ya kuwa na lugha moja. Sisi taarifa ya habari hii kuweka Azam TV pale, sijui TBC, lugha hii moja inapigwa pale mpaka inaisha. Lakini wenzetu hao wanabadilisha lugha mara 8 kwenye taarifa ya habari. Sasa jiulize, JB ungekuwa kwenye nchi hiyo unatengeneza movie utumie lugha 8, ingekupasua kichwa kiasi gani? Fina anatengeneza mziki aweke lugha 8 kwenye ule mziki, kwa sababu kuweka kwenye lugha nyingine lugha hiyo hiyo kwenye lugha nyingine za kuwatusi. Kwa hiyo wengine wakazani unawatukana sasa, kumbe wewe umechange lugha. Sasa huu ni mtaji kwetu sisi, ni uwekezaji ambao Mwalimu Nyerere aliuweka. Inafanya kazi zetu za sanaa na muziki ziwe na unafuu kidogo, lakini Watanzania wote waweze kuzielewa kirahisi. Lakini pia ni mtaji kwa watu milioni 500 duniani ambao wanaongea hii lugha yetu ya Kiswahili.
Mheshimiwa Waziri, kama jinsi ambavyo mtangulizi wangu amesema kwamba kulikuwa kuna mdahalo wa wafanyabiashara katika eneo hili la sanaa, hususani katika filamu na muziki. Mimi nitaongelea specifically, nitakwenda katika eneo la filamu ambapo watendaji wakuu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania na BASATA tulipata nafasi ya kuwa katika jopo la wazungumzaji wakuu katika mdahalo huo. Kupitia mdahalo huo, Mheshimiwa Waziri, tulitangaza sekta yetu ya sanaa hususan muziki na filamu na kueleza jinsi ambavyo inakuwa kwa kasi. Kwa mfano, kwa upande wa filamu, Mheshimiwa Waziri, sote ni mashahidi kwamba Tanzania imefika mahala kwamba uzalishaji wa filamu unazidi filamu 1000 kwa mwaka, na hizo ni zile ambazo zinapitia Bodi ya Filamu. Kwa mujibu wa kumbukumbu zetu, ni nchi chache sana za Afrika ambazo zimeshafikia, sio Afrika, hata duniani ni nchi chache sana ambazo zimeshafikia idadi hiyo. Lakini pamoja na mafanikio hayo, bado kidogo kumekuwa na changamoto katika eneo la ubora wa hizo filamu, na hili ni ongezeko. Mwaka 2011, Mheshimiwa Waziri, tulikuwa na uwezo kuzalisha filamu 206 peke yake. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa hilo, zaidi ya mara 5 na kuendelea. Sasa katika eneo la ubora kumekuwa kuna changamoto hapo, japo bado wasanii wetu na filamu zetu zimeendelea kushinda katika tuzo za kimataifa. Kwa ujumla wake imekuwa inakuwa katika ubora, ila imekuwa swala la ubora halikui kwa kasi ile ambayo ina sambamba na ule ukuaji wa idadi. Kwa mfano, hivi karibuni filamu ya Eoni ambayo imeandaliwa na Azam Media imeshinda tuzo za kimataifa kutoka nchini Kenya, lakini pia imeshinda tuzo za kimataifa za ZIFF. Lakini kuna filamu ya Jua Kali ambayo imeandaliwa na Lea Mwenda Mseke imeshinda tuzo kadhaa zikomo na tuzo moja huko Kenya. Lakini pia filamu ya Vuta Nikuvute ina tuzo 14 sasa. Ina umri wa miaka takriban miwili mitatu, lakini ina tuzo 14 za kimataifa. Na hizi tuzo zikiwemo kutoka mabara karibia yote. Ina tuzo kutoka bara la Amerika, nchi majimbo mbalimbali, ina tuzo kutoka Ulaya, Asia pamoja na Afrika. Lakini filamu ya Binti Jasiri ambayo imeandaliwa na Sipho Shamte imeshinda tuzo Nigeria, na filamu ya Nyara ambayo imeandaliwa na Wanene Studio imeshinda tuzo Nigeria pia. Hiyo ni mifano michache, Mheshimiwa Waziri, kuonyesha namna gani kiwanda hiki kimekuwa kinakuwa kwa kasi sana hivi karibuni hadi kufika mahala tunatambulika katika nchi hizo na kuitwa kwenda kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa tuzo. Katika kujenga sekta ya burudani hususan filamu na muziki, tuliongelea mambo kadhaa. Tuliongelea nia ya kutaka kushirikiana, kuanzisha mashirikiano na wenzetu, hususan tukiangalia Marekani ni nchi ambayo imepiga hatua sana katika eneo hili la filamu. Sasa tulitaja maeneo kadhaa. Eneo la kwanza ambalo tulitaja, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa ni tulionyesha nia ya kutaka kushirikiana nao katika kuanzishwa shule ya filamu, na hii specifically tukiangalia kwamba tumekuwa tunakuwa idadi ya filamu, lakini Kasi ya ukuaji ile haiendani na kasi ya ubora ya ukuaji wa ubora wa filamu. Kwa hiyo tukaonyesha hiyo nia, na bahati nzuri baadhi ya hawa watu wameshaanza kutupigia simu na tunaanza maongezi ya simu kwanza kabla hatujafika mahala pa kuingia MOU. Lakini pia eneo lingine ambalo tulionyesha nia kutaka kushirikiana ni eneo la usambazaji. Mheshimiwa Waziri, filamu tunapoongelea usambazaji ni swala zima la masoko. Tulitaka waone namna ya kutuunganisha na mitandao mikubwa ya usambazaji kama Netflix, Amazon na kadhalika. Na hili nalo pia wamelipokea vizuri. Kuna baadhi ya watu wameshaanza kututafuta kwenye simu kuona namna gani tutashirikiana nao katika hili. Lakini eneo jingine ambalo tulitamani kushirikiana nao ni eneo la uzalishaji kwa kutumia wazalishaji wetu na wakwao, yani co-productions. Hili ni eneo ambalo tunaona kwamba tukiweza kufanikisha ile eneo, ina maana kwamba tutakuwa tumeongeza uhitaji wa filamu zetu na waigizaji wetu duniani, kwa sababu filamu ambayo imeandaliwa na waigizaji kutoka hapa na wengine kutoka Marekani, hiyo filamu ina maana kwamba itatizamwa na watazamaji kutoka Marekani ambao wanakadiria kuwa takriban watu milioni 200 na watazamaji ambao wanaongea Kiswahili ambao nao ni milioni 200 duniani.
Moja kati ya siku ambayo na furaha sana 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 sana. Nimeanza kuigiza mwaka 1997. Kwa hiyo mpaka leo unaweza ukaona ni miaka mingapi, muda kidogo nazeekea huku. Na Mungu amenijalia nimepatapata tuzo nyingi hapa nchini. Lakini hii ya kutoka kule kwa wazungu wenzangu ndio ya kwanza. Kiukweli namshukuru sana Mungu wangu sana sana sana, kwa sababu nime cross 50 sasa. Kwa hiyo na uhakika Mungu akinipa maisha marefu zaidi na kitu cha kuonyesha wajukuu zangu. Hii ni kubwa sana. Nitakuwa mnafiki nisipoishukuru serikali yetu, hasa kupitia Bodi ya Filamu na BASATA, ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu sana, wakituelekeza, wakituvumilia na utukutu wetu, lakini wakitukosoa pale ambapo tumekosea. Kiago na timu yako nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mwaka 90 na 2016 tulipata dhoruba kidogo, hasa sisi ambao tulikuwa tunategemea filamu za CD na VHS, kwa sababu sisi tulianza tangu wakati wa VHS. Kwa hiyo tulipata mtikisiko pale Bongo Movie, kwa sababu CD ama DVD zile kama product zilianguka. Kwa hiyo sehemu ya kupeleka kazi zetu ilikuwa tatizo. Na waigizaji wengi tulisimama kuanzia 2016 mpaka 17 tukiwa tuna platform ya kuonyesha kazi zetu. Binafsi nitakuwa muongo nisipowashukuru Azam TV. Azam TV walitupokea, na mimi pale baada ya kukaa benchi kwa muda mrefu nilianza kuonekana tena. Kwa hiyo ukiniuliza hata waheshimiwa wameonaona vipi, na imani mkono wa Azam TV upo. Kwa hiyo Azam TV hii pia ni ya kwenu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mmetubeba, mmenivumilia as a producer, nikapeleka pale kazi tano na muda mwingi sana nimekuwa pale nikiproduce na kutengeneza kazi zangu. Nawashukuru sana. Lakini wasanii wenzangu wengi ambao nimeshirikiana nao, wengine wako hapa kutoka makundi mbalimbali, naonekana pia katika sehemu mbalimbali. Nawashukuru mno sana sana. Aziz na timu yako najua mpo leo. Hii pia ni ya kwenu. Asanteni sana. Tumeshirikiana, tunaigiza vizuri pamoja. Mungu awabariki sana. Tuvumilie wazee, tunakuaga na nongwa saa nyingine, lakini tunakwenda. Asanteni sana, nawapenda sana. Familia yangu hii ni ya kwenu pia. Mmekuwa mkinivumilia. Wakati mwingine hatuonekani majumbani, Mheshimiwa Waziri. Kwa mwaka, kama mimi kwa mwaka nafikiri kitanda cha nyumbani kwangu naweza kuwa nalala miezi 6. Mara nyingi tuko huko tunapigana kwenye malocation. Na wakati mwingine location zetu ziko mbali sana. Kwa hiyo hii imekuwa ni namna ambavyo tunafanya kazi kwa miaka yote, lakini family imekuwa ikituvumilia. Wakati mwingine unaaga kwamba unaenda kushoot, lakini jicho unalopigwa unajua kabisa mwenzangu afurahi, basi napiga yale manini yale ma live bana, niko huku. Mwisho naomba nimshukuru mtu muhimu ambaye kila siku nikipata tuzo lazima nimshukuru. Kila mtu ana mtu ambaye amemsogeza kufanya hizi kazi. Mimi nilikuwa muuza mahindi tu, Kibaigwa wananijua kama wanaona sasa. Lakini mtu aliyenilazimisha, sio kuomba, kunilazimisha Niingie kuigiza ni Single Mtambalike. Sitaacha kukushukuru. Umekuwa mtu muhimu sana. Na ukiniuliza mimi kama kuna mtu anajua filamu, mimi nitakwambia Single Mtambalike ni kiboko. Asante sana. Nashukuru sana. Fatma, thank you. Madam Sophie, nakuona kule na timu yako. Mungu awabariki sana. Asante sana.